Mimi nimekuwa nikipigiwa simu mara kadhaa. Mtu anaweza kupigia simu akakwambia, "Dokta bwana, mimi maisha yamekuwa magumu, nimeona clip yako, najua ushamdanganya mtandaoni. Mimi na maisha magumu, nimeiona clip yako, nahitaji msaada wako." Unamuuliza swali, unafanya kazi gani? Anakwambia bwana, mimi bwana mfanya kazi, nimeajiriwa, mshahara wangu 250,000, lakini mimi nimeuchoka umaskini kabisa, mimi nataka niwe tajiri. Yaani unamuona kabisa mtu anatafuta kuibiwa. Hakuna mfanyakazi anayelipwa mshahara wa kiwango cha chini na cha kati kwa mshahara wake ukamtosha kuwa tajiri. Katu abadani, haitokei, haitatokea. Mtu yeyote ambaye ana mshahara wa kimo cha kati na kima cha chini, huyo mtu atakufa masikini akibaki kwenye kazi hiyo, kwa sababu mafanikio siku zote yanahitaji kitu kinachozalisha ziada ya pato ambalo linavuka malengo ya matumizi yako. Huwezi kuwa na malengo ya matumizi yako kwa mwezi 50,000, pato lako 65,000, una balance ya shilingi 15,000, unatarajia utakuwa tajiri na utakuwa na mali nyingi. Huko ni kujidanganya.